Kipindi chako cha Dawati la Lugha. Hapa basi tunakufaa na kukuhakikishia kwamba unapata kila kitu ambacho unapaswa kukipata. Na walimu, tuko sasa katika maswala ya hadithi fupi, lakini kabla ya hadithi fupi, mwelekezi wangu ananijuza kwamba kuna baadhi ya maswali hapa ambayo yameulizwa na mwanafunzi, pengine tuweze kuyatatua maswali hayo. Swali ni kama umeambiwa kwamba utoe hoja tano na upitishe majibu yako ipite, unaweza sahihishiwa? Ndio swali la kwanza, pengine angazia hilo.
Watasahisha tano, hizo tano tu.
Naam.
Hata ukiandika 10 watasahisha tano, unajipotezea muda bure. Mwalimu alizungumzia maswali ambayo yamefungwa na yale ambayo hayajafungwa. Ukiambiwa kwa hoja tano, jikite kwa hoja tano. Hata ukiandika 10, watasahisha 1, 2, 3, 4, 5 naishia pale. Kwa hivyo fuata tu maagizo. Naam.
Kwa hivyo tano ni tano, si mwalimu atatafuta ukianguka tano pengine.
Ni tano. Hapana. Ukiandika nyingi sasa, kwa sababu wanatarajia uandike tano. Ukiandika nyingi zaidi ya tano, wataangalia 1, 2, 3, 4, 5. Za kwanza hizo ni tano. Hizi zingine hata wataangalia. Naam.
Naam. Swali la pili, pengine mwalimu ataangazia hili swali la lazima la fasihi mwaka huu, tutarajie kutoka sehemu ipi?
Nilikuwa nimewaambia nilikuwa nimesema waandae sehemu zote.
Naam.
Kitu ambacho watu huwa tunabashiri, watu tunaangalia tu sehemu zipi hazijatainiwa. Ushairi, fasihi simulizi haijatainiwa kwa muda mrefu sasa hivi tunavyozungumza. Kwa hivyo wajikite pale sana. Lakini nimesema hamna sheria fulani ambayo unasema kwamba sasa mwaka huu tutataini kitu fulani. Haipo. Mtaini atataini chochote, almradi ni silabasi.
Silabasi.
Lakini tumesema kwa sababu kwamba mashairi hayajatainiwa muda mrefu na fasihi simulizi, waangalie, wajiandae vizuri. Kwa sababu hayo maswali pengine wengine wamepata ile tunasema kasumba mbaya kuhusu hizo sehemu mbili, hawapendi kusoma. Kwa hivyo kama hawapendi kusoma basi huenda wakafanya nini? Wakafeli. Ndio maana tunasema kwamba wajiandae vizuri pale. Naam.
Naam, nikitumai mtazamaji utakuwa bado na nafasi ya kuweza kuuliza maswali mengine ama maswali zaidi 0716873239, na bila shaka mtazamaji, swali lako litakuwa likijibiwa papa hapa na walimu wetu. Najua baadaye baadaye kama utakuwa na maswali ya ushairi, tutakuwa tunakupa nafasi kwa dakika 5 za mwisho uweze kuangazia angazia, na kuna yale maswali ambayo mwelekezi wangu Hiran Mugaisi alikuwa ameyaweka pale, tutakuwa tukiazamia ili mwanafunzi apate nafasi ya kufahamu maswali kama hayo yanajibiwa vipi kwenye karatasi ya tatu. Kwa hivyo tuangazie hadithi fupi na mbinu ama baadhi ya maswali ambayo tutarajie kwenye hadithi fupi. Naam.
Shukran. Maelezo ya kijumla, nadhani jambo la kwanza, wanafunzi wasijikite katika hadithi ya kwanza hii. Kuna mtu alikuwa anauliza kwa sababu ni hadithi ya inatainiwa mara ya kwanza, watataini hadithi ya kwanza ya Fadhila za Punda. La. Hadithi zote 13 ni silabasi na wamefunza zote. Wanatarajia kwamba mwisho wa siku ukijiandaa kufanya mtihani wa kitaifa, walimu wamepitia hadithi zote 13. Kwa hivyo kasumba ya kwanza ya kijinga ambayo mwanafunzi anafaa kuepuka kabisa ni kusema kwamba hadithi ya kwanza ndio itafanya nini?
Kwanza ndio
Itatahiniwa. Kwa hivyo tutoke pale. Ndio tunatahini, wanatahini Mapambazuko ya Machweo kwa mara ya kwanza, lakini zile hadithi 13 zote, hadithi yoyote inaweza kutahiniwa, hata hadithi ya mwisho, hata hadithi ya Nilitamani, Pupa katikati hapo, Mzimu wa Kipwerere, Kila Mcheza Wembe, hadithi zote zile zinaweza zikatahiniwa. Kwa hivyo tarajia hadithi yoyote ije. Nadhani mwelekezi wetu kama anaweza tupatia mifano ya maswali, nadhani tutajikita pale sana.
Naam.
Kwa hivyo anavyotupatia mifano ya maswali asitoke kwa haraka sana. Kuna mfano wa kazi fulani hapo ambayo tulitahini juzi.
Naam.
Sehemu ya kwanza hadithi fupi. Ona kama sasa kwa mfano mtihani huu tulitahini hadithi fupi swala la lazima.
Lazima
Kuna mtu mwingine alitahini mashairi kwa mfano swala la lazima. Mwingine fasihi simulizi swala la lazima. Kwa hivyo hizi sehemu zote kuna uwezekano nini ikatahiniwa.
itainiwe. Naam.
Kwa hivyo ukiangalia lile swali nadhani tena amelitoa DW Tomia, Fabian Muthama wa Hariri, Mapambazuko ya Machweo. Unaona swala kwanza lazima utaambiwa kama ni Clara Momanyi ama ni nani. Kama pale ilikuwa ni Clara Momanyi, Mapambazuko ya Machweo yenyewe. Sasa hadithi yenyewe inaitwa Mapambazuko ya Machweo, lakini kuna hadithi yenyewe ya Mapambazuko ya Machweo, hadithi ya tatu ya Profesa Clara Momanyi. Swali nasema poko ukiumwa na nyuki haina haja ya kujitwika jukumu la kuharibu mzinga yote ya asali. Hujui faida ya nyuki ulimwenguni, uliamua kurina
Kurina.
Kuirina asali ya nchi.
asali ya nchi. Kwa hivyo ukiangalia maswali pale, swali la kwanza inaweza muktadha wa dondoo au maneno hayo. Hayo maneno ni ya nani? Katika muktadha wa dondoo usiandike ile tunasema aya. Kuna wanafunzi wanaandika aya, maneno fulani sijui. Tunataka hoja. Na usiseme anayesema, alafu unaandika pale mbele msemewa, la.
Andika tu katika hali ya kufululiza, lakini hoja ngapi zinahitajika pale? Kwa mfano, muktadha wa dondoo, haya ni maneno ya Makucha kwa Makutwa. Kwa hivyo unasema haya ni maneno ya Makucha. Makucha anamwambia nani? Makutwa.
Makuto.
Hizo ni alama saa ngapi? Mbili. Walikuwa wapi? Lazima uzungumzie sehemu ambayo walikuwa. Na wanazungumzia nini haswa? Walikuwa migodini kule ambapo Makutwa alikuwa anatumikisha nini? Watoto wadogo na vijana ovyo ovyo. Kisha kitu ambacho walikuwa wanazungumzia kufilisishwa kwa hazina ya kitaifa ama kiuchumi. Na nani? Waziri Makutwa. Alafu ukiangalia sehemu ya pili, tambua tamathali mbili za usemi zilizotumika katika dondoo hili. Sasa unaona kuna tamathali mbili, swali ambalo nimefunga mwanafunzi ni kama hili sasa. Tambua tamathali mbili na umekoleza hiyo mbili. Kwa hivyo pale mbili ukiandika hoja kama nne, tamathali za usemi wanataka mbili, wewe unaandika nne, si mbili. Na umeandika nne na ya pili, ya kwanza na ya pili umeanguka. Umepata ya tatu na nne, utapata sufuri. Kwa sababu wamesema mbili, watasahihisha ya kwanza na ya pili.
Wamaanishani? Naam, kumaanisha ukiandika 4
Kwa hivyo andika tu mbili. Naam, ukiandika nne pengine wewe na bahati za kwanza mbili upate, kwa sababu utasahihisha ya kwanza na ya pili. Lakini sio inamaanisha kama utasahihisha kwanza na pili na umeanguka na umepata, hata ukipata ya tatu na nne utaanguka, kwa sababu walitaka mbili, hujafuata maagizo na umekoleza hiyo mbili
hata kama ya tatu ya 4.
Na kufunga
inakufunga. Lakini kama umesema tu tamathali za usemi hauja kufunga, hapo unaweza ukapata pata kama umesuasua kidogo. Alafu swali ambalo linafuata, onyesha matokeo ya kuharibu mzinga yote ya asali ukirejelea hadithi Mapambazuko ya Machweo. Hilo swali ndio nawaambia wanafunzi, kama hujasoma kitabu utakuwa na matatizo. Sababu baadhi ya maswali siku hizi ni maswali ya kutoka kwenye kitabu moja kwa moja. Wanataka uelewe, je, unaelewa kitabu ama huelewi? Tunaelewana? Unajua kitabu nilikuwa naambia watu tukiwa sisi shule, tulikuwa tunaulizwa maudhui ya kijumla. Unaambiwa kwa mfano eleza jinsi maudhui ya usaliti yanavyojitokeza, alama 20. Alafu unaandika hoja 4. Hoja ya kwanza alama 5, hoja ya pili alama 5, hoja ya tatu alama 5, hoja ya nne alama 5. Unaandika aya nzima ile umejieleza wakati sisi tuko shule wakati wetu, na unapata alama zako 20. Siku hizi jambo la kwanza ni kwamba iwapo haujafungwa, alivyosema Mwalimu Makari, hoja moja alama moja. Hoja moja alama moja. Iwapo umeulizwa tathmini jinsi ambavyo maudhui ya usaliti yanavyojitokeza katika kila mchezea wembe, alama 10. Na hujaambiwa kwa hoja 10 ama kwa hoja 5. Andika tu hoja 10 kwa sababu kila hoja inafaa kuwa na alama 1.
alama moja moja.
Naam.
Ndio swala ambalo mtazamaji unapaswa basi kuliangazia pale wakati ambapo unaangazia maswali ya hadithi fupi. Pengine mwalimu kuongezea, mwanafunzi vilevile atarajie nini anapokabiliana na swali hili la hadithi fupi?
Hadithi fupi tunajua kwamba ina hadithi takriban 13.
13.
Zile hadithi zote zina uzito wa kufaa. Asiangalie mwanafunzi labda kitabu kimeitwa kwa mada ipi au kichwa kipi, ati amesema Mapambazuko ya Machweo, sasa anatafuta hiyo hadithi peke yake.
Naam.
Hadithi zote zina uzito wa kufaa. Mwanafunzi asome zote aelewe, kwa sababu watakuambia kwa kurejelea hadithi tano labda wazitaje, ama labda awe na nafuu mwalimu aulizwe tu kwa kurejelea hadithi tano katika diwani ya Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Hapo ndipo atakuwa na nafuu ya kuchagua yoyote. Lakini iwapo hajaambiwa kwa kurejelea kwa waziwazi hivyo, basi mwanafunzi atakuwa amefungwa. Wanaweza mpa hadithi zile ambazo mtahini mwenyewe ataziweka na zile ambazo huenda mtoto ama mwanafunzi alifikiria kwamba hazitatahiniwa, wanaweza leta popote. Sasa mwanafunzi aendelee tu kudurusu, kwa sababu tunajua sasa sahii amefunzwa ni kudurusu tu na kupitia maswali na aina ya maswali ambayo labda ataulizwa. Ajikite tu kwa hadithi zote, asiwe na kusema kwamba labda walete hii wakose kuleta hii, hii ilikuwa ngumu. Mimi sioni kama hadithi ni ngumu. Kitambo weko pale, wale waandalizi wa mitaala wale wa KICD waliipitia wakaona kwamba hii inafaa uelewa wa mwanafunzi wa shule ya upili, ndipo ikaletwa pale.
Nafaa.
Naam, na kuna mwanafunzi ambaye anauliza hapa, dondoo ni sharti litakuwa katika mtihani huu katika
Lazima dondoo litakuwa.
Ni lazima.
Lazima. Kwa sababu njia tu ya kutaini iwapo mwanafunzi ameelewa kitabu ni dondoo. Siku hizi wanataka kuona kwamba je, ulisoma kitabu? Na njia ya kudhibitisha kwamba umesoma kitabu lazima uweze kujibu swali la dondoo. Na wanafunzi wameona hata katika mitihani ambayo imetangulia. Wakati wowote fasihi andishi imekuja swali la kwanza imekuwa dondoo. Ukiangalia hata mwaka jana Dondoo. Mwaka uliotangulia dondoo. Mwaka ule mwingine dondoo. Kwa hivyo mwanafunzi asianze kudhani kwamba atakuja pale na apate maswali ambayo atakuwa anajaribu kufikiria fikiria vitu akiandika tu. Maswali itataini kuelewa kwa kitabu. Labda kumfaa tu mwanafunzi kidogo ni kwamba hadithi ya Fadhila za Punda kwa mfano kwa haraka tu, Fadhila za Punda, baadhi ya vigezo ambavyo vipo pale ama baadhi ya maudhui ambayo yanajitokeza ni nini haswa? Lazima unajua hadithi fupi huwa ni haina maudhui changamano. Maudhui ambayo iko pale ni maudhui ambayo ni moja kwa moja. Kuna kitu fulani ama kisa fulani ambacho kinaangazia. Kwa hivyo ukiangalia kama Fadhila za Punda, haswa nini kinazungumziwa? Usaliti. Usaliti, uongozi mbaya na uozo katika jamii. Nani anasaliti nani? Alafu uongozi mbaya unatokana na vipi? Kuna mtu alikuwa gavana akawatelekeza wananchi, wanamjua Luka. Luka vile vile anasaliti Pastor Lee na vile vile mkewe ambaye ni Lilia. Kwa hivyo unaangalia kuna vitu ambavyo vinajitokeza moja kwa moja. Usaliti unatokana kwa sababu gani? Alimuoa, baada ya kumuoa akaanza kushiriki na vimada tofauti tofauti kule nje, akawa anafanya nini? Namsaliti katika ndoa. Kisha aliuza kanisa la Pastor Lee. Baada ya pale akaingia kwenye siasa, akaasi masuala ya nini? Ukuhani na kuwa mhubiri na mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo kuna usaliti, uongozi mbaya, anakuwa gavana, anakuwa kiongozi mbaya. Anafanya nini? Anasaliti familia yake, anakuwa nini? Dhalimu katika familia yake. Kwa hivyo ukishajua kwamba vitu fulani vinashughulikiwa katika hadithi, unajua hadithi hii inachukua mkondo upi. Kuna hadithi ambayo inazungumzia shida, harubu ya maisha. Harubu ya maisha, bora tu ujue mwanafunzi ajue kwamba harubu ni shida tofauti tofauti ambazo zinakumba mja, na arejelee na ajikite katika hadithi inazungumzia nini. Kikwai yupo pale, kuna mamake Kikwai na vile vile kuna mama Masi na Masi ambaye ni mdogo wake nani? Mtoto wake Kikwai na mama Masi. Kikwai anafutwa kazi kwa sababu ya nini? Hali mbaya ya kiuchumi. Kikwai ana matatizo, hawezi akapata chakula. Kwa hivyo kuna harubu, matatizo ambayo yanakumba watu tofauti tofauti. Kuna msiba wa kujitakia, hadithi ambayo imeandikwa na DW Lutomia mwenyewe. Msiba wa kujitakia inazungumzia siasa mbaya, kwa sababu pale kuna uongozi ambao umechukuliwa lakini kwa njia ambayo haieleweki. Tunaanza kwanza, historia ipo pale, tunazungumzia kuna ukoloni mamboleo, kuna Sugu Junior, Sugu Senior. Hii hadithi nzima ile tulifanya na wewe nikidhani hapo.
Naam.
Labda tu kitu kingine katika msiba wa kujitakia, kuna mbinu inaitwa mbinu ya uwili. Mbinu ya uwili.
Wili
Wanaweza kuambia tathmini mbinu ya uwili katika msiba wa kujitakia. Mbinu ya uwili ni mbinu ambapo vitu vinatokea viwili viwili kwa wakati mmoja.
wili wili
Wanaowania uongozi pale ni wawili.
wili
Ukiangalia kuhusu sherehe ile ya kuapishwa kwa Sugu Junior mwenyewe yule ambaye alikuwa amechukua uongozi ni kwa awamu ya ngapi? Ya pili.
ya pili,
Kwa sababu unaona kwamba sherehe wanaowania ni wawili, uchaguzi unafanywa, Sugu Junior mwenyewe amewania na akawa rais katika gatuzi hilo kwa nchi kwa awamu ya ngapi? Ya pili.
awamu ya pili,
Kwa hivyo unaangalia baadhi ya vitu ambavyo vinatoka mara ngapi? Mara mbili mbili. Hiyo mbinu ya uwili ipo pale. Ukiangalia hadithi ambayo tulikuwa tunazungumzia sasa hivi, mapambazuko ya machweo. Tunaangalia je, katika mapambazuko ya machweo ni vitu vipi ambavyo vinajitokeza pale kiundani. Moja ni ukosefu wa kazi, vijana hawana kazi, kuna sai na dai. Kisha kuna dhulma kwa watoto na vijana, kwa sababu ule mzee alikuwa anachukua watoto anawatumikisha na vitu kama hivyo.
Naam.
Unaenda kwa kila mchezea wembe, athari ya pombe katika jamii. Kwa hivyo najaribu kusema kwamba mwanafunzi anaposoma aangalie ujumbe upi unajitokeza wazi katika hadithi, kwa sababu wanaweza kutahini mtihani pia hawataanza kuumiza watoto bure. Wanaangalia kile kitu ambacho kinajitokeza wazi, lakini katika kuuliza watauliza kwa njia tofauti tofauti, pengine hawatakuuliza moja kwa moja, wanaweza kuuliza tofauti tofauti. Kama kwa mfano ukiangalia kila mchezea wembe, kuna sehemu ambayo wanasema kwamba ukweli ni sumu, ukweli ni kuwa nilikunywa sumu emi, huo ndio ukweli wa mambo. Wanakuambia tathmini namna ambavyo matumizi ya sumu inavyojitokeza. Sasa hiyo sumu, mwanafunzi kama hajajua kwamba sumu ni nini, ni pombe, hawezi akapata. Ndio maana tunasema kwamba mwanafunzi asome tu kitabu na aelewe.
Kweli.
Tuliposema tu bili kwamba maswali yatakuja moja kwa moja. Utaupewa kifungu, utathmini ile swali na fanye ni utafute majibu sasa. Kwa hiyo ukitathmini vibaya basi utaanguka. Lakini kama umesoma kitabu ukaelewa, soma kitabu, elewa husika, utakuwa sawa karatasi ya tatu.
Na unaposisitiza kuhusu wahusika, kuna swali ambalo mwanafunzi analiuliza, pengine najua baadaye baadaye mwelekezi wangu Hiran Mugaisi atakuwa anatupa maswali zaidi, lakini kuna mwanafunzi anayeuliza kwamba kuna swali ambalo pengine litafungamanisha pengine hadithi zaidi ya mbili katika kwenye swali moja, ama wanapochagua hadithi moja watakabiliana na hadithi hiyo hadi mwisho. Naam.
Nadhani nitajibu alafu nitamwambia mwalimu pia achangie.
Naam.
Inategemea. Kuna wanaweza taamua wakakuuliza tathmini mchango wa tathmini changamoto zinazokumba vijana ukirejelea hadithi zifuatazo: Harubu ya Maisha, wa kuwekea hapo Kila Mchezea Wembe, na kuwekea hapo Toba ya Kalia.
Ehe.
Kwa hivyo utapata kwamba hadithi ni tatu, lakini kitu ambacho kinarejelewa ni kimoja. Kwa hivyo kuna mbinu tofauti tofauti, au hata wanaweza amua sehemu ya A, sehemu ya kwanza kama sijui kama mwelekezi anaweza tuchezea sehemu ya hadithi fupi.
Ehe.
Wanaweza wakaamua wakaleta hadithi mbili tofauti. Hadithi mbili tofauti lakini alama ni 20.
20.
Wakakupatia sehemu ya kwanza, kama ukiangalia pale, unaona kama hapo alama ni 20, lakini angalia sehemu ya bao ameweka nani?
Naam.
Raya Timamy, Ahadi ni Deni.
Ehe.
Lakini pale juu alianza na nani? Clara Momanyi, Mapambazuko ya Machweo. Mapambazuko ya Machweo kuna alama ngapi? 4 2 7. Hiyo ni ngapi? 6 7 13.
13.
Alafu sasa sehemu ya ba, Raya Timamy, Ahadi ni Deni. Umeambiwa fafanua mikakati 7 anayotumia Fadhumu kufanikisha azma yake maishani, ukirejelea hadithi
Azma yake.
Ahadi ni deni.
Ahadi ni Deni, alama 7. Kwa hivyo zinaingia ngapi? 20. Ukiangalia hilo swali la pili, fafanua mikakati 7 anayotumia Fadhumu. Hilo swali si mikakati utapata kwenye matini, ni kwenye kitabu. Ni kama kuulizwa, naam, ni kama kuulizwa azma yake ilikuwa nini maishani, anafanya nini kuhakikisha kwamba anatimisha lengo lake katika maisha.
Kitabu. Naam.
Ni kama tu mwaka jana waliouliza swali la kwanza la Chozi la Heri, waliuliza eleza jinsi mrejelewa na jinsia yake wanavyo, mbinu ambazo wanatumia mrejelewa na jinsia yake ili kujikwamua katika maisha.
Naam.
Kwa hivyo kuna baadhi ya vitu lazima zinaitwa mbinuishi, kwamba iwapo kwa mfano labda nipeane mfano ndio wanafunzi waelewe hapa. Angalia mfano wa hadithi ya Toba ya Kalia. Mbinu zipi anatumia Jack Masumbuko ili kujikimu kimaisha? Baada ya yeye kuhadaiwa na nafasi yake kuchukuliwa, aliamua kujikita katika biashara ya kuuza nguo.
Biashara.
Kwa hivyo unasema kwamba Jack Masumbuko anaamua kuuza nguo baada ya kuikosa nini?
Naam.
Nafasi ya kufanya nini? Ya kwenda Uchina kusoma.
Kusoma.
Kwa hivyo mbinu ishi huwa ni mbinu ambapo mhusika fulani anajitwika mbinu fulani kujisaidia katika maisha yake kulingana na shida ambayo amekumbana nayo. Kwa mfano kama iwapo ni ndoa na ndoa ina dhulma, mtu anaweza amua kufanya nini? Kupeana talaka.
Talaka.
Kwa hivyo anatoka kwenye ndoa.
Naam.
Unaelewana? Naam.
Ndio swala zito. Mwalimu, pengine kuchangia upande wako kuhusiana na swali hilo na maswala mengine ya sehemu hii.
Maswali mengine ambayo labda mwanafunzi pia atarajie ni kwamba kila hadithi ina mada ama kichwa. Wanaweza muuliza swali ambalo linalenga kichwa moja kwa moja. Wamuulize labda, eleza namna ambavyo kichwa hiki ni faafu katika kuendeleza hadithi, ama ni vipi unaona kwamba mada iliyopendekezwa katika hadithi hii inafaa. Yafaa mwanafunzi ajikite kwa kuangalia sasa mifano ni wapi, kwa mfano mapambazuko ya machweo, mbona yakampambazukia mtu wakati ambapo uzeeni amezeeka, anaanza kuangalia mzee Makutwa na Makucha, anaanza kuangazia hao.
Na Makucha. Matsai na Gai.
Ni vizuri aangalie mifano kama hiyo. Sasa asijikite tu labda kwa kusoma tu, vile vile ile mada ambayo umepewa lazima iwe faafu, yani inafaa vipi, au mifano ambayo imetolewa katika kitabu, masuala hayo yanaoanaje na kichwa. Kichwa huwa kinabeba mada kwa ujumla. Nikiunganisha na hili, kuna swali ambalo nimeona kuna yule ambaye ameuliza mahali nilikotoka, bidi usiniulize wapi. Kuna mama anaitwa Laura, huyo namuita mama, natumai unaelewa.
Siwezi kukuuliza kabisa.
Ameuliza swali kwa sababu yeye pia ni mwalimu wa Kiswahili, najua anatutazama mahali alipo hapo Bokoli.
Naam.
Ameuliza swali ni vipi labda wahusika wataendeleza ploti au umuhimu wa mhusika katika kuendeleza ploti.
Vizuri sana.
Swali hilo, na ningependa labda tuangazie kwa undani. Wanaweza kuuliza labda muhusika huyu anaendelezaje ploti.
Kwamba ni
Nadhani tutamjibu kwa sababu kuna
ploti.
Naam.
sehemu fulani, kuna swali fulani nadhani ipo
Naam.
Naam.
tutakuwa tunaizungumzia.
Naam.
Alivyozungumzia mwalimu kuhusu swala la mada.
Mada.
Hizo mada inasaidia sana. Angalia kwa mfano kila mchezea wembe. Unajua pale juu ameandika kila mchezea wembe mada.
Naam.
Lakini ukiangalia kwenye kitabu yule kinyanya Angelika alimfunga tembo leso fulani ambayo ilikuwa na maneno ya kusuta kwamba kila mchezea wembe huvikata vianda vyake.
Vianda vyake.
Sasa unaona anwani imekuja kila mchezea wembe, lakini ndani ya hadithi kuna sehemu inasema kila mchezea wembe huvikata vianda vyake.
Naam.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba ile kauli ya kusuta italeta tena moja kwa moja kwenye mada. Alafu angalie mtu ambaye alicheza na kitu fulani kikamwathiri. Kwa hivyo tathmini kila mchezea wembe, utaanza na wale wahusika na utataja wahusika fulani, akina Moshi, akina Tembo mwenyewe ambaye ndio mhusika mkuu, ambaye ametumia pombe vibaya, ameenda akasaliti mkewe na kadhalika.
Kikamwathiri.
Hii hadithi ambayo tunazungumzia mapambazuko ya machweo na hadithi nyingine. Unajua ni kinaya kwa sababu mapambazuko huja asubuhi, lakini machweo ni jioni.
Asubuhi, machoni, jioni,
Sasa ukiangalia mapambazuko ya machweo, hadithi hii ni faafu kwa sababu gani? Anwani hii kundani ni faafu kwa sababu gani? Utaanza na yule mzee Makutwa.
makuto,
Mzee Makutwa mapambazuko yake inakuja katika uzee wake.
uzeeni,
Na ndio maana yeye akiwa mzee anashabikia vitu vya kijingajinga kama kutembea na wale watoto kwenye Probox na wanavuta gundi na kadhalika.
vijana, vijana,
Lakini vile vile kuna mengine ambayo ni mazuri kama mzee Makucha.
Makucha,
Baada ya kufutwa kazi ama kustaafishwa katika shirika la reli, aliamua kwenda kukaa nyumbani na kuanza kujitafutia biashara yake.
biashara, biashara,
Akawa anateseka na kukwazika, lakini mwisho alipewa hundi na jamaa fulani. Kwa hivyo inamaanisha kwamba mapambazuko yake ilikuja kuchelewa, yani sasa katika uzee wake.
kuchelewa, mzee wake.
Kwa hivyo ni vizuri wanafunzi vile vile waelewe hizi mada tofauti tofauti na wajue kwamba mada hizi zinazingatia nini haswa na unaweza tathmini vipi mada au anwani kama hizi. Naam.
Na ndivyo hivyo mtazamaji, kuna swala bado wale wanafunzi tu wanaorejelea kuandika hoja nyingi kwenye swali ndio wanauliza athari ya kuweza kuandika hoja nyingi. Tunajua wakati mwingine unaweza sahau, lakini ukakumbuka kule chini na tayari ushaandika, utafanyaje? Ndivyo wanavyouliza. Pengine tuangazie
Huyo chozi la heri tutamjibu tu hivi punde tukifika kwenye chozi la heri. Labda Hira anatupeleke kwenye bembea ya maisha.
ya maisha, na mtu angazie bembea ya maisha, tuweze kuangazia maswali kwenye bembea ya maisha.
Naam. Kwenye bembea ya maisha pale. Nadhani hapo ndo tutakuwa tunamjibu yule msikilizaji, mtazamaji ambaye ameuliza kuhusu umuhimu wa husika.
Umuhimu wa husika katika kuendeleza
Naam.
Uhusika katika
ploti.
Tuanze kwa mfano kama huu hapa. Timothy Arege, bembea ya maisha. Maji yangekuwa yamefika shingo, basi wangeshindwa kuishi pamoja. Ndoa ni bembea. Kuna wakati itakuwa juu na wakati itakuwa chini. Hizo juu chini, chini juu ndizo utamu wake. Ni kama maisha kwa ujumla yanapanda shuka ndio. Lakini panda shuka, na mtazamaji angalia neno panda shuka, nitakuwa naeleza kitu pale.
naam
Lakini panda shuka hizo ndizo hutupa kuridhia hatimaye tunapozishinda. Maisha yangekuwaje bila hali panda shuka? Eleza vipengele sita vya kimtindo vilivyojitokeza katika dondoo hili. Hilo swali nataka utambue tu vipengele vya kimtindo katika dondoo pale kwenye dondoo. Na vipengele vya kimtindo ni zile zile. Kwa mfano unaona juu chini chini juu tayari kuna takriri au urudiaji.
Takriri
Haya, wamesema pale maisha ni bembea.
ni
Kwa hivyo wamelinganisha maisha moja kwa moja na nini?
moja.
Bembea. Kwa hivyo kuna jazanda au stiari.
Jazana stiari.
Alafu kuna pale maisha yangekuwaje bila hali kubadilika? Hajajibiwa. Kwa hivyo ni swali la balagha.
la balagha
Hilo ni tukiangalia vipengele vya kimtindo. Sehemu ya pili imesema fafanua umuhimu wa mazungumzo kati ya Luka, Beni na Yona katika kujenga tamthilia Bembea ya Maisha. Alama 14. Hili swali la kuhakikishia bili, kuna watoto wanahoja lakini watapata sufuri. Nilitahini swali hili na nikaona jinsi ambavyo watoto walijibu mara ya kwanza.
Naam.
Wanahoja lakini wanafanya makosa. Kwa sababu gani? Anasema mazungumzo haya yanatuonyesha kuwa kuna utamaduni ambao umeshikiliwa katika jamii. Amemaliza.
Maliza.
Ndiyo ipo sawa, lakini hajazungumzia kitabu, hajatoa idhibati, hajasema nani amesema haya maneno na nini kinaonyesha kwamba kuna maneno fulani. Kwa hivyo ukiwa unajibu swali la fasihi, jambo la kwanza hakikisha unataja wahusika. Kwa mfano, umuhimu wa mazungumzo kati ya Luka, Beni na Yona. Sehemu ya kwanza peana jibu, kisha baada ya jibu eleza jibu lako. Kwa mfano, mazungumzo haya yanachimuza maudhui ya utamaduni. Huwezi pata tu jibu pale, lazima utueleze. Useme kwamba Yona anasema kuwa wajukuu wake hawawezi tofautisha mbwa na nini na kondoo, wote kwao ni sawa, wote kwao ni sawa.
Na kondoo au mbuzi.
Ama useme kwamba Yona anasema kwamba wajukuu wake walipomtembelea hawakuweza kuzungumza neno lolote katika lugha lao ya mama ama lugha ya nyumbani.
Lugha ya mama. Naam.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba wamekengeuka.
Umekengeuka.
Amekengeuka. Naam.
Kwa hivyo unaweza zungumzia utamaduni, kisha urudi pale tena useme pia mazungumzo haya yanaonyesha ukengeushi katika jamii.
Jamii.
Useme nani amekengeuka. Maudhui haya yanaonyesha nini? Nafasi ya mwanamke katika elimu ya sasa.
Jamii.
Na unasema kwamba wazee wale wanazungumza, Luka anamwambia Beni, Luka anamwambia Beni kuwa zamani mtoto wa elimu ya mtoto wa kike ilitiliwa nini? Bezo. Sasa hivi wanakwenda shule na kurithi mali.
Mali.
Kwa hivyo lazima ujikite katika wale wahusika na uwataje moja kwa moja. Naam.
Masuala mazito zaidi hayo mtazamaji, nikitumai basi unanufaika na kuwa bora zaidi tunapoangazia swali hili. Pengine la kuongezea upande wako kuhusiana na swala hili mwalimu?
Vile mwalimu amesema, swali lolote likijibiwa lazima ujikite katika wahusika. Wahusika ndio viambajengo vya hadithi yoyote ile. Iwapo mwanafunzi atafululiza ndipo ndio atupe maudhui bila wahusika, basi moja kwa moja atapata sufuri. Lazima wataje wahusika namna ambavyo wameathiri labda uendelezaji wa ile hadithi. Naam.
Ukiangalia hiyo sehemu ya nambari ya 5, bembea inapolika na kukatika haiwi mwisho wa mchezo, huungwa na mchezo kuanza. Lakini labda kidogo hila anaturudisha nambari ya 4, nilikuwa nimesema nitazungumzia kitu fulani.
Naam.
Ukiangalia pale wamesema
Panda shuka
Maji
yanapanda shuka ndio, lakini panda shuka hizo ndizo hutupa kuridhia. Swali lote naweza kuuliza hapo, naweza kuuliza tathmini ukweli wa tathmini jinsi ambavyo panda shuka inavyojitokeza katika tamthilia Bembea ya Maisha.
ya maisha.
Panda shuka.
Panda.
Kwa hivyo panda shuka, wanafunzi wengine huwa wanasahau, wanadhani kwamba panda shuka ni maneno mawili. Kuna wenye wanashughulikia kupanda na kushuka.
kushuka,
Panda shuka kamusi inasema panda shuka ni nini? Matatizo. Neno lote hilo panda shuka ni matatizo. Kwa hivyo si sehemu mbili.
matatizo, taabu fulani.
Usiseme kwamba kuna kwenda juu maisha, kuhisi vizuri na kurudi kwenye matatizo. Panda shuka tu ni tatizo. Kwa hivyo tathmini kuwepo kwa panda shuka katika maisha. Unaangalia wahusika wote ambao wana matatizo na wanakumbwa na matatizo katika tamthilia Bembea ya Maisha.
Ya maisha.
Kwa hivyo mwanafunzi atakayeorodheshwa, unajua kuna baadhi ya wanafunzi ambao sasa wataangazia pengine mhusika fulani alivyonawiri, alafu maisha yake kidogo yakawa na changamoto.
Sasa watakuwa najibu swali tofauti. Sababu panda shuka, unajua shida ni nini?
Naam.
Neno panda shuka wajua nimetaini hilo swali, nikaona jinsi ambavyo wanafunzi wanafikiria. Wanasema ati panda shuka sasa kuna kupanda
Na
Na
na kushuka.
kushuka.
kushuka
Panda shuka ni neno moja na maana ya panda shuka ni moja tu, matatizo.
tatizo.
Kwa hivyo asiseme kwamba kuna watu ambao wana sehemu fulani wanaishi maisha fulani kisha kuna sehemu fulani wanakuwa na matatizo.
Walikuwa na maisha mazuri.
La, panda shuka tu ni matatizo. Kwa hivyo unazingatia matatizo ambayo yanakumba waja tofauti tofauti katika tamthilia Bembea ya Maisha, na lazima utaje wahusika na pia utaje tatizo ambalo linawakumba. Lazima ijitokeze. Kwa mfano ukisema kwamba ndoa baina ya Bunju na Neema inaingia misukosuko, tunaelewana?
Neema. Naam.
Baada ya Neema kuomba usaidizi wa hela kutoka kwa nani? Bunju, alama.
Kutoka Bunju alamu.
Sara anakumbwa na matatizo ya ugonjwa wa moyo ambao unatokana na nini? Mapigo ya mumewe ambaye ni nani?
Mapigo ya kila siku ya mumewe Yona.
Yona. Unapata alama. Tunaelewana?
Naam.
Hapo sasa utakuwa umepata. Labda turudishe pale kwa swali la 5.
Swali la tano, naam.
Kulikuwa na swali la 5 pale ambalo
Mwelekezi wetu anatu
linazungumzia Bembea ya Maisha na inazungumzia, tulikuwa tumeangalia kwanza pale juu. Naam, ndio hiyo. Bembea inapolika na bembea inapolika na kukatika haiwi mwisho wa michezo.
Bembea. Naam. Bembea inapolika.
Huungwa na mchezo kuanza tena. Swali la kwanza leta mtu za dondoo. Haya ni maneno ya nani? Anamwambia nani? Walikuwa wapi? Nini kwa kimetokea ama kwa anazungumzia nini? Thibitisha ukweli wa kauli hii kwa kutolea mifano mwafaka kwenye tamthilia.
Bembea.
Sasa unaona hapo umefungwa.
Naam.
Ukweli wa kauli. Sasa unajua kauli gani inarejelewa? Kauli ambayo inasema bembea inapolika na kukatika haiwi mwisho wa mchezo. Kwa hiyo ukiangalia bembea tulisema ni ile mchezo wa watoto kucheza.
Oh, watoto kucheza kwenye kamba.
Sasa unaulizwa hiyo bembea ikikatika huwa haiwi mwisho wa mchezo.
Uunganishwa
Tunaunganisha na tunaendelea kucheza. Kwa hivyo udhibitishe kwenye kitabu. Kwa hivyo ukienda kwenye kitabu unaangalia matatizo ambayo yalikumba mtu na namna alivyojikwamua na akaendelea na maisha yake. Yaani haiwi mwisho. Kwa mfano Yona na Sara wanakumbwa na nini? Utasa na ugumba kwa muda mrefu.
Muda
Baadaye hatimaye wanapata nini? Watoto, japo ni wa kike.
wanapata watoto.
kike.
Bembea ilikatika wakawa watasa na gumba. Mchezo haukuisha, hatimaye wakapata watoto.
Haya, wanapopata watoto wa kike wanasutwa kukosa watoto wa
Wanasutwa na
Wa
kiume.
jamii.
kiume.
Je, mchezo uliishia pale? La, aliwasomesha watoto wake wa kike tu na wakawa wamepata taaluma tofauti tofauti, na sasa hivi wanamsaidia kuliko hata wa kiume.
Wa kike, wa kiume. Naam.
Kwa hivyo Bembea ikikatika hayo mwisho wa mchezo. Sara anaposhikwa na ugonjwa na maradhi, hayo mwisho wa mchezo, anapelekwa mjini kutibiwa. Anarudi, Yona anamuelewa na anasema mwisho wa siku atamshughulikia kama nini? Kama mume.
Mume wake.
Tunaelewana? Kwa hivyo lazima urudi pale kwenye kitabu, tathmini kila sehemu na uelewe. Kwa sababu siku hizi maswali yanaulizwa hivi. Hautaulizwa moja kwa moja. Soma uelewe. Na nakuhakikishia kwamba iwapo hujasoma kitabu na kuelewa, kuna baadhi ya maswali hapa hauwezi ukajibu. Sehemu ya cha inasema tathmini mchango wa msemaji wa maneno haya katika kufanikisha ploti ya tamthilia Bembea ya Maisha. Nadhani swali ambalo liliulizwa sasa ndio hiyo hapo.
Naam.
Kuna mtazamaji alikuwa ameuliza swala la namna ambavyo wahusika wanavyofanya nini, wanavyojenga ploti, maudhui au wahusika tofauti tofauti katika kazi ya fasihi.
Jenga plot.
Ploti watu tunasema ni jumla ya matukio kunradhi, ambayo yanajitokeza katika kazi ya fasihi.
Ule msuko.
Naam, inaweza kuwa hata kwenye fasihi simulizi, kwenye shairi, bora ni kazi ya fasihi.
Naam. Kazi ya fasihi.
Matukio yale huwa yanajitokeza.
Tokea.
Sasa mhusika anajengaje? Mhusika fulani anajengaje ploti? Ukiambiwa tu ploti kiujumla kwamba mhusika fulani anajenga vipi ploti, ni nini tunaweza kujua katika kazi hii kupitia huyu mhusika?
Mhusika.
Hiyo tu. Tutajua nini katika kazi hii na mchango huu utatokana na huyu mhusika. Hivyo tu ukipata hiyo utakuwa umejibu. Mfano tu nadhani tutaiangalia kiundani ni kama hoja moja kisha mwalimu utachangia.
Naam.
Mhusika kwa mfano kama msemaji wa maneno hayo, kwa mfano kama Sara.
Sara.
Sara mchango wake ni upi katika kujenga ploti?
Naam.
Plot.
Sara anachimuza maudhui kwa mfano ya nini? Dhulma katika ndoa. Ni kupitia huyo mhusika tunaelewa kwamba kuna dhulma katika ndoa. Lakini unajua sasa shida ni nini? Wanafunzi huwa wanachimuza na wengine wajibu. Anasema tu kwamba Sara anatumika kuonyesha dhulma katika ndoa. Kisha akishafanya hivyo ananyamaza pale na anawacha. Anafaa aendeleze, atuambie kwa njia gani. Tuseme kwamba Sara anapigwa na kudhulumiwa na nani? Yona, kwa kukosa nini? Mtoto. Sasa ukipata sehemu ya pili hiyo utakuwa umejibu, sasa umekamilisha, unapata alama. Nadhani mwalimu Makari utachukulia kuanzia pale.
Vile ambavyo swali lilikuja likasema kwamba umuhimu wa wahusika katika kujenga ploti, tulisema kwamba wahusika ndio wanatupa maudhui.
Naam.
Nisiposema nitaje ulevi utajua kwamba kulikuwa na ulevi. Nisipotaja mapenzi utajua kulikuwa na mapenzi. Sasa kupitia kwa mhusika fulani tunapata kwamba kuna maudhui fulani. Sasa wahusika hujenga ploti kwa kuendeleza maudhui. Na wahusika huwa tunaangalia kwamba hata katika filamu ambazo huwa tunatazama wengine, wahusika wakuu wa labda waangamizwi. Kwa nini? Ama akiangamizwa lazima kuwe na mhusika mjenzi au msaidizi.
Ama wakiangamizwa basi hadithi inaishia pale.
Kwa nini? Hadithi inaishia pale. Ndiposa wahusika unaona kwamba hawawezi kufa wote ama hawawezi angamizwa wote.
Naam.
Sasa wahusika hujenga maudhui katika fasihi, kazi yote ya kifasihi. Sasa umuhimu wa wahusika, labda tutaangalia wahusika, wakikuuliza wahusika fulani na kujenga maudhui ama mhusika fulani, angazia vile ambavyo huyu mhusika amesababisha maudhui fulani.
Naam.
Labda ameleta uovu katika jamii, nafasi ya mwanamke au ubabe dume katika jamii, uongozi mbaya. Sasa yafaa ukitumia yule mhusika uanze kuangazia maudhui ambayo huyu mhusika amesababisha moja kwa moja. Nimeona hata katika kiwambo chetu cha runinga pale pia wameuliza hilo swali sana.
Wanauliza sana. Hiyo swali limeulizwa na watu wengi. Naona swali la kujadili ploti ya mhusika inafaa iwe aje?
Plot ya mhusika inafaa iwe aje? Naam. Ni vile tu mhusika ameendeleza maudhui. Huyo mhusika ni
Maudhui na vitu ambavyo tunaweza jua kiujumla. Kwa mfano
Na swali hili lazima litakuwepo.
kupitia kwa
lazima aidha sehemu ya unaona kwanza hadi hizo sehemu zote za fasihi andishi tatu lazima swali kama hilo linajitokeza.
Naam.
Alafu pia kuna swali jingine limeulizwa pale nzuri la mandhari, umuhimu wa mandhari katika kukuza.
Je.
Kwa wakati mwingine wanakufunga, unauliza umuhimu wa mandhari katika kukuza maudhui. Kwa hivyo usiende kwa chochote, ni maudhui tu. Haya, umuhimu wa mandhari katika kukuza wahusika.
Wahusika.
Usiende kwa kingine, wahusika. Lakini ukiuliza tu umuhimu wa mandhari katika kukuza kazi yote ile kiujumla, utarejelea wahusika, urejelee nini na maudhui. Vitu vingapi? Viwili. Lakini sasa kuna kitu kingine. Katika hili swala la mandhari bado rahisi sana.
Naam.
Kwa mfano katika Bembea ya Maisha, unaona tukianza sehemu fulani kuna onyesho, Wewe unaambiwa nyumbani kwake Sara mjini. Hakuna nyumbani kwake Neema mjini.
Mjini. Naam.
Mjini.
Ukiulizwa dondo yoyote kutoka katika hiyo sehemu, utaulizwa mandhari. Tunarejelea tu hiyo sehemu peke yake.
Maudhui ambayo yamejitokeza.
Kwa hivyo tunapata nini katika hiyo sehemu peke yake? Usitoke nje. Ni kama sasa umuhimu wa mandhari haya ambapo tumo. Hata tumie mfano ndio waelewe. Kwa sababu kila mtu anatutazama sasa hivi. Eleza umuhimu wa mandhari ya studioni West Media katika kukuza nini kipindi Dawati la
Kipindi Dawati la Lugha.
Na lugha.
Lugha.
Naam.
Naam.
Hauwezi ukaanza kusema mandhari yenye Hiran Mugaisi ameketi mwelekezi, haiwezekani.
Naam.
Kwa sababu umeulizwa wapi?
Hapa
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 ndani
studioni.
studioni
studio.
Kwa hivyo lazima urejelee kila kitu. Wahusika hapa ni wangapi? Watatu.
Hata
Hauwezi taja mhusika mwingine ambaye yupo nje.
hayupo.
Haya, mandhari haya tuna nini hapa? Vitu ambavyo vipo hapa peke yake. Tuna makamera nini? Hivyo ndio tutazungumzia. Unaweza kwa mfano kamera ya kwanza inasaidia kuhakikisha kwamba Mwalimu Makari na Mwalimu Witkins wanapatikana kwenye kiwango.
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 Naam.
Wana nini? Microphone ambazo zinawasaidia. Kwa hivyo majibu yako yajitokeze pale katika mandhari ambayo unarejelea.
Pale ndani.
Usitoke nje. Hata katika hadithi fupi. Kwa mfano unaona hadithi fupi, kuna sijui mbona kila mcheza wembe naishuku sana. Kila mcheza wembe kwanza.
Ama tuseme uliipenda sana katika usomaji mwalimu.
La.
Ama ameona, unajua karatasi siku ameona, ameiona mahali.
Anabashiri nini?
Unaona kila mchezea wembe, katika hadithi ya kila mchezea wembe kuna kitu pale nataka kuzungumzia.
Naam.
Wanaweza kuambia tathmini umuhimu wa barua katika kukuza hadithi kila mchezea wembe. Na unajua kila mchezea wembe hadithi nzima ni barua. Kwa sababu inaanza kwa mpenzi Amy, hospitali ya uhai ni Neema.
Ni barua. Naam.
Kisha kule mwisho akimaliza wanaandika nini? Tembo. Kwa hivyo hata isikuchanganye. Ni kama tu kuulizwa kitu ambacho kinajitokeza katika kitabu hicho, kwa sababu mwisho wa siku kitabu chote ni nini?
Hadithi yote ni barua.
Ni barua.
Barua. Matukio.
Alafu vile vile kuna mbinu rejeshi. Kwa sababu kila kitu huyu jamaa anajaribu kukumbuka. Anakumbuka matukio ambayo yalijitokeza pale nyuma. Unauliza wakati wote, unaweza ulizwa tathmini umuhimu kwa mfano wa mbinu rejeshi katika kukuza maudhui. Kwa hivyo unaangalia tu maudhui ambayo yanajitokeza kwa sababu ya mbinu rejeshi.
Rejeshi.
Mtu alikumbuka kitu fulani ambacho kilitokea pale awali na akapata nini? Maudhui fulani akajitokeza. Kwa hivyo swali la vipengele vya kimtindo, kama nakuuliza tu vipengele vya kimtindo kiujumla, unaweza ukaulizwa kipengele cha kimtindo kimoja na namna ambavyo kinakuza kitabu kwa mfano. Utarudi kwenye maudhui bado tu. Utasema kwamba kupitia mbinu rejeshi tunapata maudhui ya ulevi.
Ulevi.
Unaeleza. Kupitia mbinu rejeshi tunapata athari ya pombe.
Pombe.
Unaeleza. Sijui kama nimekufaa mwanafunzi.
Nikitume
Umegonga ndipo mwalimu.
na kuna wale wanafunzi ambao wanaulizwa swali la maudhui kwamba swali la maudhui litaulizwa moja kwa moja ama kuna mbinu nyingine tofauti.
Wanaweza kuuliza moja kwa moja, lakini siku hizi si rahisi pia ulize moja kwa moja.
Naam.
Kama kwa mfano Hiran Mugaisi leo tutakusumbua tu arudi kwenye tamthilia ya Bembea Maisha. Tutamuonyesha kwamba kuna maudhui imeulizwa, lakini si moja kwa moja.
Si moja kwa moja.
Lakini kuna baadhi ya tu maswali mengi pale yanazungumzia maudhui. Hata katika ploti unaona kama kwa mfano pale wamesema fafanua umuhimu wa mazungumzo kati ya Luka na Beni katika kujenga tamthilia, ni maudhui.
Maudhui.
Kwa sababu utasema kupitia mazungumzo haya tunapata maudhui ya utamaduni. Kupitia maudhui haya tunapata maudhui ya nini? Ya nafasi ya mwanamke katika jamii.
Mwanamke katika jamii.
Kwa hivyo unaona pale pale wameuza maudhui, lakini si moja kwa moja. Angalia pale chini pia, bembea inapolika na kukatika, hiyo mwisho wa mchezo. Kuungwa na kuanza tena. Tathmini umuhimu wa kauli, ukweli wa kauli hii, si ndio? Kwa kurejelea tamthilia Bembea Maisha bado ni maudhui. Kwa hivyo maudhui yataulizwa aidha moja kwa moja au si moja kwa moja. Na mara nyingi moja kwa moja inakuwa katika hadithi fupi.
Hadithi.
Hadithi fupi ndio wanaweza kuuliza mchango wa maudhui fulani kwa kurejelea hadithi tatu kwa mfano. Lakini ujue kwamba maudhui siku zote utaulizwa, lakini si moja kwa moja. Naam.
Naam, na kuna swala jingine ambalo mwanafunzi analiuliza lile lile ama kuhusiana na mbinu za uandishi ambazo zinatumika. Anasema swali lile kuhusiana na mbinu za uandishi ulizwaje, na mimi napaswaje kukabiliana na swali lolote kuhusiana na mbinu za uandishi katika hadithi?
Tumekuwa tukionyesha mbinu tangu mwanzo, sijui kama kuona.
Naam.
Pengine tuende kwa Chozi la Heri sasa tumuonyeshe tena mbinu za uandishi.
Na Chozi la Heri, tuweze kuangazia Chozi la Heri.
Hiran Mugaisi tupeleke katika Chozi la Heri. Kwa sababu kila sehemu
Najua
Tumekuwa
tumezungumzia mbinu
atatumia mbinu za uandishi,
tukiangazia
na nina uhakika hata katika Chozi la Heri bado kuna mbinu, naam, kuna mbinu za uandishi.
bado tutapata mbinu. Kwa hivyo moja kwa moja Chozi la Heri.
Riwaya, naam.
Naam, riwaya.
Riwaya Chozi la Heri, Assumpta, swali la sasa unaona tulikuwa tunawaambia sasa jibu swali la pili au la tatu.
Chozi la Heri.
Sasa ukiona kwamba swali la pili na tatu linakufaa sana, umebobea. Usifanye ujinga sasa ujibu maswali yote hayo. Kwa sababu atasaisha moja.
Maswali mawili, la pili la tatu.
Ndio maana kwa tunaambia watu kufuata maagizo. Ni swali la pili au tatu.
La tatu.
Na wakati unajibu swali la pili kwenye karatasi, Usiandike swali la tatu. Unajibu swali la pili ya mama na baba, na wewe unaandika hapo swali la tatu. Utakuwa ni kama umejibu swali jingine. Kwa hiyo mtu ambaye atachukua karatasi yako kusahihisha ni huyo ambaye anasahihisha swali gani? La tatu. Na majibu yako moja kwa moja hayataoana. Kwa hivyo inamaanisha utakuwa unaanguka. Kwa hivyo ni vyema utie nambari vizuri katika karatasi.
Sufuri.
Kuna swali hapo linazungumzia mama na baba. Na washukuru sana
Kwa hisani.
Kwa hisani yenu.
kwa hisani yenu. Nimetembea kwingi katika umri wangu mdogo huu, lakini sijapata kuwaona waja wenye utu kama nyinyi. Huku ukirejelea riwaya Chozi la Heri, jadili mchango wa wazazi na walezi katika moja, kujenga familia; pili, kusambaratisha familia.
Kujenga familia.
Kwa hivyo ndio maana nasema lazima usome, uelewe.
Usome.
Kwa hivyo pale utaona mchango wa wazazi peke yake, au hata kama huna mzazi moja kwa moja, uangalie mzazi ambaye alichangia kusambaratisha familia au alichangia kujenga familia kwa njia moja au nyingine.
Familia.
Swali jingine nazungumzia, na wewe Mungu kakupa siha na uzima, unaweza kujitegemea, una kisomo. Bainisha mazaji yanayojitokeza katika dondoo hili. Eleza nafasi ya kisomo katika maisha ya vijana ukirejelea. Sasa unaona kama pale, eleza nafasi ya kisomo katika maisha. Kwa hivyo tayari ni maudhui ya masomo.
Ya masomo, elimu
Masomo.
Tayari umeulizwa maudhui ya elimu katika kitabu. Alafu tatu umeulizwa fafanua umuhimu wa mandhari ya dondoo hili katika kujenga riwaya ya Chozi la Heri.
ya dondoo hii katika kujenga riwaya Chozi la Heri.
Unaona tumerudi pale pale, umuhimu wa mandhari.
Tumerudi kwa umuhimu wa mandhari.
Lakini sasa umeambiwa mandhari ya dondoo hii. Kwa hivyo inamaanisha hautatoka nje ya hilo dondoo pale. Kwa hivyo lazima uelewe hili dondoo linatoka wapi, mazungumzo yale yalifanyika wapi. Kwa hivyo yale mandhari ambayo mazungumzo yale yalijitokeza pale ndio sehemu ambayo unafaa kufanya nini? Kuzingatia wakati unashughulikia ile swali. Kisha pale tumezungumzia pale ambapo tumezungumzia huku kurejelea mchango wa wazazi katika kujenga familia. Wanafunzi wengi hapo katika kujenga familia, huenda wanafunzi wengi wasifanye nini? Wasitaje wahusika. Hiyo ndio shida ambayo kuna wanafunzi ambao wana hoja nzuri sana. Ameeleza, ameelewa kitabu, lakini anafanya makosa tu, anaamua kuto taja wahusika. Kwa mfano, angalia kama kujenga familia.
Ataje wahusika.
Angalia wazazi ambao wanajenga familia. Kuna kama familia ya Ridhaa na Teri. Familia ya Ridhaa na Teri. Teri yule alikuwa mke wa Ridhaa.
Mke wa Ridhaa.
Anajenga vipi? Analea watoto vipi? Watoto wake kama yule nani?
Mwangeka.
Mwangeka na akina Tila.
Otila.
Swali jingine ambalo nilikuwa nataka kuzungumzia sasa ni swali la tatu hili.
La tatu hili.
Unajua sehemu ya kwanza hiyo inachanganya watu wengine. Majazi, mazaji kunradhi, pale wanataka nini?
Naam.
Sijui nisemeje. Kitu kwa mfano kama pale jibu ambalo lilikuwa mwafaka pale lilikuwa ni jibu la matumaini.
Mazaji.
Matumaini pale mwanafunzi alipozungumzia matumaini anasema kwamba Selume anapewa ushauri Selume anapewa ushauri na kutumia kisomo chake kujiendeleza. Unajua pale mama na baba na washukuru sana kwa hisani yenu. Selume alipewa ushauri pale, na baada ya ushauri wake aliamua kujiendea shughuli zake na akajiendeleza katika maisha. Ni kama ile kitu hii majazi ni kama ile nilikuwa nazungumzia mbinuishi.
Alipotoka kwa mmewe, naam. Naam.
Mbinuishi kwamba baada ya kukabiliwa na tatizo fulani unajikwamua vipi kutoka katika hilo tatizo.
Unajitoa vipi?
Nadhani hayo maswali wanafunzi wakienda wajaribu kuyajibu na wapate majibu sahihi, watakuwa wameelewa vitu fulani.
Naam.
Vitu fulani.
Unaona pale umuhimu wa mandhari bado imejitokeza bado.
Nimeelewa katika Chozi. Umejitokeza.
Kwa hivyo kuna masuala ya ploti na kuna masuala ya nini? Mandhari.
Mandhari.
Wale watu ambao wanataka majibu yale watatutafuta baadaye, majibu yapo.
Kwa hivyo
Haya maswali yote ambayo tumekuwa tukionyesha kwenye viwambo kuna majibu. Kwa hivyo watatuona pembeni.
Labda mwalimu kuuliza hili ni swali la tatu sehemu ya ba.
pengine
Naam.
Eleza nafasi ya kisomo katika maisha ya wahadhirina ukirejelea riwaya ya Chozi.
Wahafidhina ukirejelea Chozi, naam.
Hilo mwanafunzi amefungwa ama amepewa riwaya yote nzima?
Nafasi ya kisomo ukirejelea riwaya nzima.
Naam, riwaya nzima.
Riwaya nzima kwa sababu wamesema tu ukirejelea riwaya.
Inafaa riwaya. So kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Lakini sasa shida ni moja, watajibu vipi? Lazima upate jibu kwanza, kisha baada ya kupata jibu urudi pale. Kwa mfano, kisomo ni njia ya kupata nini?
Elimu.
Kipato katika Jamii. Na unaangalia nani alipata kipato kwenye maisha kupitia nini?
Kwa kupitia masomo.
Kupitia masomo.
Masomo.
Kupitia elimu mtu anaweza kufanya nini? Kujikwamua kutoka kwa matatizo ambayo yanamkumba.
Kujikwamua kweli. Yanamkumba nani?
Nani kwa mfano? Kupitia elimu watu hukengeuka na kuasi mitazamo hasi katika jamii.
Naam.
Nani kwa mfano?
Utamaduni nani? Naam.
Kwa hivyo lazima ujibu swali, usitoke tu kuanza kusema kwamba nani amesoma, fulani amesoma. La, umeulizwa upeane nafasi ya kisomo. Nafasi ni kama tu kuambiwa Bili kwamba eleza nafasi au mchango wa elimu katika jamii, lakini ukirejelea kazi fulani.
Naam.
Kwa hivyo unaporudi katika jamii uangalie elimu inasaidia vipi jamii. Kisha urudi kwenye kitabu uangalie kuna mtu kama huyu anajitokeza.
Kuna mtu ambaye
Naam. Shida huwa ni hiyo kwamba wanafunzi wengi huwa wajibu maswali. Anaenda moja kwa moja anapeana tu hoja.
Anaweza wataja tu wale wahusika bila kuonyesha vile.
Naam. Na ajibu swali.
Unajua sehemu hii labda tuseme ni kuwili, yafaa uonyeshe namna ambavyo amepokea
kwamba huyu alisoma
Na urudi kule naam.
elimu kwanza, na hiyo elimu
imemfaa
Msaidia vipi?
imemsaidia vipi katika
vipi? Naam.
Kama kuna elimu inakuza kilimo, sivyo?
kujikwamua. Naam.
Kama nani anakuza kilimo, unarudi pale kama kina Lunga na kilimo ambacho alikuwa anaendeleza katika ile msitu, japo aliharibu msitu mwisho wa siku.
Lunga. Hamna barabara ndefu isiyokuwa na upinda huko na bana.
Naam, naam, naam. Na dakika 2 baada ya saa 6 naona muda wetu umetamatika. Pengine tudondoe tu baadhi ya makosa ambayo wengi wa wanafunzi hujikuta kwamba hujikuta kwayo katika karatasi ya tatu, makosa ambayo yanawasababishia kukosa alama muhimu katika karatasi hii ya tatu, na watafanyaje ili kuweza kukabiliana na makosa hayo?
Moja, kutotaja wahusika.
Naam.
Kutotaja wahusika. Pili, kutotoa ithibati kwenye kitabu. Kwamba ujibu swali na haurejelei kitabu kwa mfano. Kama shairi umepewa shairi utungo, unajibu swali haurejelei shairi ambalo umepewa, ama katika fasihi simulizi.
Naam. Shairi lenyewe, naam.
Kwa hivyo kutodhibitisha jibu lako kiufupi ni moja. Labda mwalimu anaweza dondoa mengine.
Tutarejelea tu ile la kuorodhesha maswali. Asisahau kuandika nambari ya maswali yake. Asisahau mwanafunzi kwa vyovyote vile aanze na nambari ya swali, kisha wengine huwa wanasema kwamba wacha nianze kwanza kisha nitaandika. Alafu kwa kufanya hivyo anasahau. Lazima aandike orodha ya maswali, na hata kule juu kunakuwa na kijitabu wameandika kule juu, jedwali lipo. Ikiwezekana aende pale juu aonyeshe pia, itakuwa rahisi kwa kusahihisha. Alafu aandike majibu yake katika Kiswahili vile mwalimu alivyosema. Ajiepushe na kutohoa maneno. Iwapo kuna msamiati wa Kiswahili basi ajikite katika ule msamiati na ajibu maswali moja kwa moja bila hadithi ndefu. Ndiposa hata sisi tunapewa hadithi fupi. Aanze na hoja, aweke kistari, aeleze na atoe ithibati.
Kuna nadhani kitu kingine ambacho ni cha kimsingi sana.
Naam.
Nataka mtazamaji ajiweke katika hali ya kupata alama ya sufuri, sufuri bin sufuri, kwa sababu si yeye ni mjinga, alifanya makosa kipumbavu. Kuna mwaka jana tukitahini karatasi, mwanafunzi wetu wa tatu bora akafanya swali la tamthilia ya Kigogo.
Naam.
Majibu yote ni sahihi, lakini huyu mtoto sijui nini ilimuingia. Unajua lazima utaje wahusika. Swali ambalo alikuwa anafanya linafungana na mhusika mmoja tu, Majoka. Mtoto ameandika makoja kutoka juu mpaka chini.
Makoja.
Kila jibu makoja, makoja.
Makoja, lakini majibu sahihi.
Majibu sawa, lakini makoja, makoja, makoja. Huyo si mhusika kwenye kitabu.
Muhusika ni tofauti.
Umejibu tu vitu vyako. Huyo si mhusika, sufuri.
Kweli.
Sufuri. Hata fadhumo kwa mfano, kuna fadhumo katika Ahadi ni Deni. Mtu anaweza amua fadhumo, fadhamo, fadhamo. Utaanguka tu. Kwa hivyo muendelezo wa wahusika.
Muhusika.
Lazima uendeleze wahusika vizuri na uelewe wahusika. Unaweza ukakuwa na jibu na ukaandika mhusika vibaya, utafeli. Na pia kuna wengine unaona kama katika Bembea ya Maisha, kitabu hichi kina matatizo sana usipochunga, kwa sababu angalia Sara. Sara ameendelezwa vipi? Sara, Sara. Watu wengi wanaandika Sara vipi? Sarah.
H.
Usifanye huu mchezo, angalia Neema.
Neema. Neema.
Angalia Neema. Angalia mhusika yupi mwingine, Luka. Luka imeandikwa vipi? Usiandike Luka. Na unajua tena watu wengine wanachanganyika. Kuna Luka pia katika hadithi ya kwanza ya Fadhila za Punda.
Luka katika Fadhila za Punda.
Kwa hivyo hao wahusika usichanganye wahusika. Endeleza wahusika vizuri. Unaweza kuwa na jibu sahihi na unafanya mchezo unaandika wahusika vibaya, utaanguka. Au uwe na jibu na useme tu wana. Kama kuna mtu alikuwa anaandika umuhimu wa mazungumzo ndivyo taini karatasi. Umuhimu wa mazungumzo baina ya Luka, Yohana na Beni. Hapa anasema tu katika mazungumzo haya wanazungumzia.
Wanazungumzia ni akina nani?
Kina nani wanazungumza?
Katika mazungumzo haya wanazungumzia wana. Na unajua ni mtu fulani alizungumza kitu fulani na akamwambia mtu fulani. Taja wahusika. Naam.
Na mtu malizie, pengine umesema kitu mwalimu kwamba sasa wanafunzi kama watakuwa na maswali mengine ya kuuliza haswa kwa majibu ya maswali haya.
Majibu watafute pembeni.
Unajua kuna wanafunzi ambao wanasema wametupa mtihani sasa.
Hapana, tulikuwa tunawaelekeza, lakini pia inawezekana pia bado tu, kwa sababu
Kinawezekana.
Inawezekana.
yale ni maswali pia.
Kwa hivyo msitutafute kwamba mlikuwa na mtihani, mwisho wa siku maswali haya ambayo tumeyajadili haya sijasema kwamba hao walikuwa na mtihani wa kitaifa.
Ni maswali ya kujadili tu.
Zungumza na mwanafunzi atakupataje, mwalimu vile vile azungumzie hilo tunapotamatisha tamatisha, manake tuna dakika 3 tu kuweza kufunganya vyetu virago.
Wosia wangu wa mwisho, nenda ukapitie ushairi vizuri uelewe, upitie fasihi simulizi vizuri uelewe, iwapo unataka kuokoka. Nambari yangu ya simu ni 0712366932, 0712 366 932. Nipate katika mitandao ya kijamii Brian Witkins kwenye Facebook, YouTube, Twitter. Twitter siku hizi ni mtandao wa X. Mtandao wa X, TikTok. Nisema tuko TikTok, lakini ni Kiswahili tu. Wakati wewe unaenengua viuno kwenye TikTok, mimi ukinipata pale ni masuala ya Kiswahili. Kwa hivyo nitafute kwenye kuna watu fulani sijui wananengua viuno kwenye TikTok.
Nani anegua?
Barua pepe oderowithbrian@gmail.com. Na kama kawaida huwa tunasema ukipiga simu kuwa na jambo la kimsingi la kuzungumza. Usikuwa unapiga simu maneno ya hadithi ya ndovu kula panya na kadhalika.
Mbona unamvamia sana mwelekezi wangu Hiran Mugaisi anavyonengua viuno katika TikTok.
Kutoka kwangu sina la ziada. Kila laheri katika karatasi yako ya tatu Jumatatu.
Naam.
Zingatia vile vitu ambavyo tumekuambia, kwa sababu uelekezi ni wa muhimu. Unaweza kuwa una hoja, lakini kama hujaelekezwa ukafanya makosa. Kwa hivyo jiandae vizuri, mtihani utakuwa mwepesi tu na utapita na kuhakikishia, iwapo wewe ni mwanafunzi ambaye anatilia maanani mambo ambayo anaambiwa. Nadhani nitamalizia pale kwa leo. Naam.
Mwalimu, tamatishia upande wako.
Kabla nitamatishe, kuna ndugu ambaye anatutazama akisema yuko Teremi, mwalimu anaitwa Bwana Nakitare. Mwelekezi wetu ametufikishia ujumbe kwamba anatutazama na anapongeza kipindi. Mwalimu asante, huyu ni mwenzangu ambaye tulishaifanya naye kazi. Vile vile wa kwangu mahali nilikotoka niliwaambia kaunti ninayofanya kazi ni Kajiado, walimu wote wakiwa chini ya Bwana Rashid, mkuu wetu, alafu na naibu wake Bwana Thiongo, na walimu wote na wanafunzi pia na wasabahi na kuwatakia kila laheri. Sisi tumefanya yetu, Mungu naye ni kama sisi madaktari, alafu Mungu huponya, lakini huponya mtu ambaye ameenda labda kutafuta matibabu. Sasa matibabu yetu hapa tumekupa, umesoma wewe, tunakuombea tu afya njema, sia njema, ili upate kukabiliana na huu mtihani. Na wale wote ambao wangependa kunifuatilia pia, nambari yangu ya simu ni 0718 na 292105. Kisha kwenye Facebook kutohoa tu, hapo utanipata kama Bramwel Makari au Bramax Kaiva, niko na mbili. Vile vile katika TikTok ni Bramwel Makari, alafu utanipata pia Malenga wa Bara. Sina la ziada ila tu kukunja jamvi letu kwa kusema kwamba Mungu awajalie afya na sia njema ili wapate kufanya mtihani wao. Na majaliwa tutakaporudi hapa tuzungumzie yale ambayo mwalimu amesema, oh, natabiri ama nafunza. Ni tajriba tu alionayo. Tajriba ya mwalimu inaweza mfanya akabashiri na ubashiri wake ukaja kutimia.
Naam.
Asante sana ndugu Bili.
Asante mtazamaji, asante mwanafunzi kwa kufuatilia kipindi. Kwa niaba ya mwelekezi wangu Hiran Mugaisi na walimu hapa, mimi naitwa Billy Gabriel Palinyang. Tukutane wikendi kesho, tutakuwa tukijadili masuala mengi tu kuhusiana na ukuzaji wa Kiswahili, lakini kwa sasa